Mnyama ni mwingi
Unyama mwingi sana.
bana. Kwa jina lako unaitwa nani? Yaani ukiachana jina la kwa jina lako la sanaa, yani nataka jina lako la sanaa na jina ambalo
Ukiacha jina langu la sanaa mimi naitwa Sharifu.
ndio.
Ila jina langu la sanaa ambalo nalotumia naitwa Kondo MC.
Ndio. Ndio.
So kila mzee ana busara we.
Yeah, nakubali. Hivi ni msanii gani ambaye alikusawishi mpaka ukasema bana wewe subiri niingie kwenye swala zima la muziki wa Singeli?
Da, ni bwana katika msanii ambalo nishawishi kweli nifanye mziki na niwe na hasira Budazoni.
Ndio.
Yaani nimetokeaga kumkubali sana japokuwa mimi mwenyewe nilikuwa nina kipaji kidogo cha kuimba, ila kidogo nilikopo yani mtu fulani hivyo kusita sita, lakini baada ya kumsikiliza yule blaza na mimi nikapata morali fulani hivi, yani mpaka leo nakanyaga kweli kweli yani.
Yaani ilikuwaje kwaje mpaka ukasema mbona mimi kama naweza pia?
Yani kila nikijaribu, yani nilikuwa kila nikisema ngoja nijaribu kwenye show yani yoyote, basi nakuta kila siku nazidi kuongeza idadi ya mashabiki zangu yani. Yani kila siku wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo nikajiona basi mimi naweza. Kwa nini yani nisijaribu sasa hivi, ngoja nifanye.
Ndio.
Ndo nikaamua nifanye.
Sana. Na ni changamoto gani ambazo zilikukuta kipindi ndo unaanza kwamba bana wewe ngoja nianze niingie zangu kwenye swala zima la kuhusu masuala ya muziki?
Changamoto nyingi sana. Kwanza sijaelewa changamoto zipi za mziki au changamoto za kimaisha tu.
Yaani ni changamoto ambazo tangia uanze kuingia kwenye swala zima la muziki.
Changamoto zipo kibao bro. Yaani changamoto ni nyingi tulizopitia. Yaani changamoto kibao kwa sababu mimi yani mpaka kwenye show yenyewe nashai kuimba, afu wanangu wenyewe ni wakanikataa. Unaona? Yaani wakaniponda sana kwamba hujui.
Kwamba utupe full style kwamba tujue kwamba Kondo MC kwamba kuna kitu kweli kipo hapo.
Achana mziki. MC, so kila mzee ana busara we. Ona kipindi naanza nilionekana sifai, mikira nikiimba shabiki hawasogei, zidi ya kuniponda kuna mbia misijui, nikawa sifagili, mi nikakaza buti, nikasonga mbele kasema mziki siachi, mdogo mdogo naruka na mashabiki mara wananikubali wanazungusha kidale kikumbe. Mr. Tozzy ana fani yake kila mtu anaijua, ila mimi fani yangu singeli, amziki wa singeli, kumbe fani yangu singeli, amziki wa singeli, oya we.
Oya hey, kama ulivyomsikia Kondo MC, oya katika swala lako zima la muziki, ina maana kuna usimamizi kwamba una meneja au unajisimamia mwenyewe?
Amna, ni siwezi kusema swala la uongo, ni kuficha. Mimi sina meneja wala sina mtu ambaye ananisimamia katika mziki wangu, ila mimi mwenyewe tu yani hivyo hivyo naupambania mziki wangu na support ya wanangu tu.
Ndio. Ina maana kama akitokea mtu kwamba anataka kukusupport kwamba bana wewe 2 3 4, mlango uko wazi au?
Da, mlango upo wazi na nitashukuru sana, maana kila siku nakesha kwa kuomba tu, napata wapi meneja ili aweze kusupport mziki wangu na mimi nionekane kwamba nina kitu fulani.
Ili aweze unanili. Okay, oya, tungependa utaje namba zako ili ambazo muda wote sauti mtu akikuhitaji anaweza kukupata.
Namba za simu 0783870691.
Oya hey, Dogo Janja anahitaji support kama mlivyomsikia. Oya, niko Chalinze Chadi Tozzy 360 siri 60. Oya hey, meisha hiyo.